Usiku wa manane majira ya saa 8 kasoro, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimewasili hapa jijini Cairo katika uwanja wa ndege kimataifa wa Cairo hapa maalum kuja kwa kambi ya kujiandaa na fainali za kombe la mataifa ya Afrika zitakazofanyika baadaye mwezi huu huko Ivory Coast. Kikosi cha Taifa Stars kitakuwa hapa kwa takriban wiki moja pamoja na kufanya mazoezi ya awa mbili, lakini pia kinataraji kuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya wenyeji Misri mwishoni mwa wiki. Hii ni mara ya tatu kwa Taifa Stars kucheza fainali za kombe la mataifa ya Afrika kuanzia mwaka 1980 kule nchini Nigeria na baadaye mwaka 2019 hapa Misri. Katika fainali zote mbili za awali Taifa Stars ilikomea kwenye hatua ya makundi. Mwaka 1980 Stars ilipoteza mechi mbili ikifungwa magoli 3-1 na wenyeji Nigeria na baadaye ikafungwa 2-1 na Misri kabla ya kumaliza na kwa sare ya 1-1 dhidi ya Ivory Coast. Mwaka 2019 ilifungwa na Algeria, ikafungwa na Senegal na ikafungwa pia na Kenya. Kuelekea fainali za baadaye mwaka huu huko Ivory Coast, wachezaji wa timu ya taifa wamedhamiria kupata ushindi na ikibidi kusonga katika hatua ya mtoano ya michuano hiyo. Nikiripoti kutoka hapa Cairo, mimi ni Mahmoud Ramadhan bin Zubeiry wa Azam Sports.